Mazoezi ya mwisho yamemalizika hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kilichobakia ni siku ya kesho tu, Simba Sports Club, Simba Mnyama kuja katika uwanja huu kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison ambao ndio wenyeji katika mchezo huo wa kesho. Lakini pia katika mchezo huo sisi Simba Sports Club tutawakilishwa na mchezaji Hussein Abel ambaye yeye aliwahi kucheza kikosi hichi kabla ya kupita KMC na kusajiliwa na Simba Sports Club kwenye dirisha kubwa la msimu huu. Tumsikie kwanza anajisikiaje kurudi kwenye uwanja ambao alishawahi kupita na alishawahi kucheza, lakini pia maandalizi ya mchezo mzima ikiwa imebakia tu siku moja, siku ya leo, kesho ndo siku ya mchezo wenyewe. Abel, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh.
Uko fresh? Embu tueleze unajisikiaje kwanza kurudi kwa mara nyingine tena kuna uwanja ambao umecheza zaidi ya msimu mzima.
Najisikia furaha, najisikia faraja ya kurudi tena katika uwanja wa Mbeya. Naamini mashabiki wangu wapo na mashabiki wa Simba wapo, wanahitaji kuona furaha katika siku ya kesho.
Kabla ya kusajiliwa na Simba, Abel, ulipita kwenye timu tofauti tofauti. Embu walau kwa uchache utupe historia yako mpaka ukafika kwenye kikosi cha Tanzania Prison.
Kwanza mimi nilikuwepo Coastal Union, nilivyotoka Coastal Union nikaenda Zanzibar kule kwenye timu ya Taifa Jang'ombe. Nilivyotoka Taifa Jang'ombe ndo nikasajiliwa na kikosi cha Tanzania Prison. Nilivyotoka kwa kikosi cha Tanzania Prison nikasajiliwa KMC. Nilivyotoka KMC nikasajiliwa na Mnyama Simba.
Maisha ya Mbeya hapo ukiwa kwenye kikosi cha Tanzania Prison yakoje?
Maisha ya Mbeya yalikuwa ni mazuri, tulikuwa na ushirikiano mzuri na viongozi pamoja na wachezaji wenzangu, kulikuwa na furaha, hakuna tatizo la aina yoyote.
Kesho tunaenda kucheza na timu ambayo umekaa zaidi ya msimu mmoja. Upo katika hali gani? Unajisikiaje? Pengine kama kuna wachezaji ambao uliwahi kuishi nao kwenye timu bado wapo, kama kuna mtu labda alikuwa roommate wako au alikuwa rafiki yako sana kwenye kikosi cha Tanzania Prison bado yupo, pengine labda kama mlikuwa uko pengine mnatambiana kwamba tunawafunga, tutakuja kuwafunga, vitu vya namna hiyo.
Ya, najisikia furaha sana kwa sababu wale niliokuwepo nao kwenye timu naona wote asilimia kubwa wapo Tanzania Prison na tunatambiana sana kwamba kesho tunawafunga, na mimi nawaambia kesho hamtoki. Yaani uhakika pointi 3 kwetu sisi ni muhimu. Lazima tuchukue kwa Tanzania Prison. Wakina Sukile, wakina Omari Omari, Doto Shabani, Samson Mbangula, kaeni tayari, tumekuja Mbeya, tunataka pointi 3 muhimu.
Tunakuja kucheza kwenye uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Hebu tuambie, uwanja ambao pia umecheza kwa muda mrefu, nini ambacho unakikumbuka au nini ambacho unahisi kutoka ndani ya moyo wako?
Yaani najihisi furaha sana. Kiukweli najihisi furaha kwa sababu uwanja huu pia ndo ulinipa jina kubwa mimi.
Ndio.
Yaani kiukweli katika maisha yangu ya mpira, Mbeya nitaendelea kuwakumbuka sana katika uwanja Sokoine. Yeah.
Kwa nini nilikupa jina kubwa uwanja wa Sokoine ambao kesho tutacheza mchezo?
Ilikuwa ni uwanja ambao nikija, yani mtu yote akija hapa kutoka kwake kunakuwa kugumu. Na performance yangu ilikuwa ni kubwa mno ndani ya uwanja huu wa Mbeya.
Sawa, hayo yamepita, ameshamalizika. Kikosi chako kipya sasa cha Simba Sports Club kesho kinakuja kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Si timu mbaya, ni miongoni mwa timu nzuri, ipo kwenye ligi kwa muda mrefu, ishafanya vitu vingi vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mchezo ambao wewe pengine unaweza ukapata nafasi ya kucheza au usipopata nafasi ya kucheza, unaozungumzia au unazizungumzia zile dakika 90 ambazo zitachezwa hapa kesho?
Nadhani katika mchezo wa kesho dakika 90 zitakuwa ni za moto. Tanzania Prison ni timu nzuri, lakini sisi Simba tumejiandaa vizuri, tuna uhakika kuchukua pointi 3 kwao. Tunawaheshimu, lakini tumekuja na tokeo moja tu la kupata pointi 3 ili tusogelee ubingwa.
Mara nyingi mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison ikiwemo ile ya msimu uliopita ambao tulicheza hapa, tulifunga bao 1-0, huwaga ni mechi za ushindani kweli kweli. Huko wachezaji mnapokaa maeneo yenu wenyewe kwa wenyewe, hotelini mpofikia, kwenye basi, pengine kwenye sehemu ya chakula, mnazungumza nini haswa kuhusiana na huo mchezo?
Tunapeana morali, tunasema mchezo ni mgumu, lakini wanangu tuingieni na kupambana. Tunaamini tuna uwezo wa kupata pointi 3 kesho mapema. Yani kila mchezaji mmoja mmoja na makundi wote tumekaa na morali kubwa. Tunashukuru support ya viongozi wetu, waandishi na kila mtu, yani washabiki. Kwa hiyo tuna morali kubwa, tuna uwezo wa kupata pointi 3 kesho.
Tuna mashabiki ambao wako njiani wanakuja hapa jijini Mbeya, lakini tuna mashabiki ambao wako Mbeya hapa na tuna mashabiki ambao wapo karibu na mkoa huu wa Mbeya. Zungumza nao haswa kuhusiana na mchezo ambao tutacheza kesho.
Tunaomba mashabiki watupe sapoti, wawape sapoti walimu. Sisi wachezaji tupo tayari, mashabiki wetu karibuni sana katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tuna uhakika, tunawaahidi, njooni kwa moyo mmoja, mjitokeze uwanjani kwa wingi kutusapoti timu yenu. Tuna uwezo wa kupata pointi 3 kesho mapema.
Huyu ni goalkeeper wetu Hussein Abel, yeye akisisitiza hapo mwishoni kwamba mashabiki waliokuwepo karibu na mkoa huu wa Mbeya, waliokuwepo hapa Mbeya na hata wale ambao waliokuwepo njiani kusogea hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya waje kwa wingi, kwa sababu wachezaji wao hari kwao ni kubwa, morali ni kubwa kuhakikisha pointi 3 zinapatikana katika uwanja huu hapo kesho. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Sokoine Mbeya, asante.